Kwa majina naitwa Issa Sarai na nimefurahi mwanzo upande wa SportCity kuleta jambo kama hili huku mashinani, tukianza na maneno ya regatta kuita vikundi vyengine na pia maneno ya Mkwiro Eco Friendly Group, Wasini Women's Group yenye yafanya boardwalk, Shimoni Slave Cave.
Yeah.
Vikundi kama hivi huwa sana sana vyaleta jamii pamoja, watu wanajuana, neighborhood ile ya kwamba huyu ni wa hapa, huyu ni wa pale, diversity ya kwamba haijalishi kama huyu ni kabila gani ama yatoka upande gani. Kikundi kama kile huwa chaleta ule ujamii kwa pamoja.
Mhm.
Sasa kuvishikilia ama kuvipatia nafasi hivi vikundi ni jambo la busara sana, kwa sababu ya jamii yetu kwa pamoja. Mtu mmoja kama vile tumeona cha kile kikundi cha Shimoni Slave Cave hicho chaweza saidia wale wanafunzi wenye wanatoka jamii yenye haijiwezi. Sasa kuna nafasi nzuri yenye vikundi kama hivi vikishikwa mkono vitakuwa vyasaidia zaidi. Kila kitu kuendelea lazima kuwe na kitu kinaitwa funding.
Yeah.
Funding ya hivi vikundi iko chini bado, kwa sababu kuna facilities zenye maybe wanataka, kuna vifaa vyenye wanafaa kusaidika navyo. Funding iko shida. Wale wenye wanaweza jitolea 1 2 3 wakasaidia upande wa funding ingekuwa muhimu. Kitu cha pili, promoting them. Wajua wengi wa hivi vikundi ni watu tu wa village level wenye hawajatoka hawajakimbia hapa na pale. Sasa upande wa marketing, upande wa kupromote, washikadau wangekuwa wanatilia mkazo zaidi issue ya kupromote ya kama kikundi hiki chafanya hivi, kikundi hiki chafanya vile.
Mm.
Hiyo training na capacity building, at least ukishawajua kama umewapromote ni tupate nafasi ya kutrain kile kitu wanafanya. Je, wanakifanya kisasa ama bado wanakifanya ile miundo ya kitambo? Na kama wanakifanya kisasa pia tuwe kukiwa na kitu kime update, twarudi nyuma, twaambia hapa sasa tumetoka hapa, pia twasonga hapa. Na mbali na training, capacity building, funding, pia kuna kitu twaweza kiita kama promotion yenye mmesema. Promotion yaja vipi? Market ya zile vitu ambavyo wanaofa inakuwa tabu sana kwao. Tumeona wale wa kule Mkwiro wako na vifaa vingi sana, table mats, mikeka, lakini mtu yatengeneza mpaka chafukaa akijapata mtu wa kukinunua. So washikadau kama kuna nafasi wanaweza ichukulia kwa hivi vikundi kuwasaidia upande wa promotion, ingekuwa muhimu sana. Upande wa tourism, ningependa kusema hivi, wenzetu wa huku Mombasa, ukiona zile pembe utaona ni identity ya Mombasa. Wenzetu wa Kilifi ambao ni Malindi kule kuna Vasco da Gama Pillar, lakini hapa Diani tungetafuta kitu ambacho ukikiona umeona Diani. Diani is a tourism hub. Shimoni hivyo hivyo is a tourism place. Kwale as Kwale ni county ambayo imekaa mahali tourism yani iko juu, lakini hakuna mahali Kwale waweza piga picha ama identity ya Kwale. So tungeomba kama lingefanyika kukuwe na identity ya Kwale kama Kwale, Diani kama Diani. Diani jina liko, waweza piga picha mahali pameandikwa Diani, lakini tunataka picha iongee kwa niaba ya Diani. Hiyo ingekuwa muhimu sana kwa upande wa tourism na regatta.